Naam, nipo na Nasoro Yanga, mtiania wa jimbo la ubunge pale Mbagala Temeke. Ehe, nimekuja kupata machache kidogo akiwa kama diwani, kama akifanikiwa kupita hapo baadaye, sijui mambo yatakuwaje, lakini leo nimekuja kuzungumzia kidogo kuhusu timu yake, lakini nitagusa kidogo ni namna gani anaweza kuwashawishi mashabiki wake, lakini muda wa kampeni bado. Kwema kaka?
Kwema, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza unakosea ukiniita mtiania. Mimi ni mgombea.
Mgombea.
Maana kutiania kwenda kuchukua fomu. Ukisharudisha wewe maana ni mgombea.
Okay.
Si ushaelewa?
Mgombea udiwani.
Ni mgombea udiwani. Mungu akibariki tutakwenda.
Tutakwenda.
Hakuna kinachoshindikana.
Tutakuwa pamoja.
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Ukinikataa mara mimi nakujua. Bwana Nasoro, kipindi cha usajili sasa hivi dirisha limefunguliwa, tumeona sajili baadhi zikiwa tetesi tetesi, lakini bado halijawa public, ikiwemo usajili wa Mohamed Hussein, lakini Musa Bara Conte, mchezaji huyu ambaye alikuwa anawindwa sana sana, lakini wengine kuhusu Faisali bado mambo hayajawa kamili. Kwako wewe, kwa hao wachezaji ambao wana tetesi ya kuingia kikosi chako, unaona vipi?
Kwanza mimi nashukuru kuniuliza hilo swala. Kama unakumbuka kwenye media yako ligi inaendelea, mimi ndo mtu wa kwanza kukuambia kuna mchezaji Simba na mkataba wetu. Unakumbuka? Unakumbuka? Sasa wakati umefika, usiseme tetesi. Bado muda na saa tu ya kutambulishwa Shabalala.
Kwa hiyo ilikuwa ni Shabalala.
Nakuambia tena, bado muda na saa tu ya kutambulishwa Shabalala. Sisi watu wa Yanga Afrika, kila ukifika kipindi cha usajili lazima tupige nyundo ya kichwa Simba. Aje acheze, asicheze, lakini si lazima tupige nyundo ya kichwa. Sisi Simba wanavyopiga kelele, wanavyobweka, sisi kwetu ndio furaha.
Mnakuwa mna amani.
Si unaona saizi tayari ukija upande huku wanaongea kivyao, upande huku wanaongea kivyao. Hilo ndio bomu la kichaa. Sisi tumepiga bomu la vichaa, wote wamekuwa vichaa. Leo hii utamsikia kiongozi anawakataa wanachama wake, anakuambia hawa mashabiki. Sawa, na wanachama wanamkataa kiongozi, wazee wanamkataa tajiri. Hii ndio bomu. Sisi hivi wanavyoenda hivi, si kwetu furaha.
Ndio.
Sisi kwetu tuna furaha. Na usajili sisi tunaendelea. Sisi kwetu kwenye usajili tunachokifanya, wao wanatafuta, sisi tunasajili. Si ushanielewa mpaka hapo?
Nyie mnatafuta.
Wao wanatafuta mchezaji fulani mzuri, wakianza mazungumzo sisi tunapita kama kisu fya.
Nyinyi hamna scouting ya kuangalia wachezaji wazuri.
Sasa Simba wapo, sisi tufanye tutafute scout yani.
Scouting yenu nyie Simba.
She wangu dipo, kama hauna hela mwanamke mzuri unaitwa utamwita shemeji.
Okay.
Kama hauna hela mwanamke mzuri utamwita shemeji. Walikuwa wanapiga kelele hapa, Musa Conte, Musa Conte. Sasa unasikia kelele mjini.
Kiungo wa boli anakuambia.
Kiungo wa boli chini
Mr. namba 6 Fabrice Ngoma.
chini Alidi anakaa kwenye mbao pale anasubiria dakika 15 za mwisho.
Mwamba kabisa.
Conte anaanza juu juu hapa anapanda MVP wa Ivory Coast. Kacheza mechi 20, ana goli 13, ana assist 12.
Bwana wewe akitambulishwa pale
Sio bado kutambulishwa. Hakuna Simba, hakuna mjanja wa kwenda kumzidi El Said kwenye usajili. Hakuna. Simba usajili wao wanakaa kikao cha harusi. Yanga usajili wao wanakaa watu watano.
Okay.
Si ushaelewa? Simba vikao vyao wanakaa watu 50. Sasa unafikiri watu 50 wote wanakaba? Sina kuuliza, watu 50 wote wanakaba. Angalia sasa hivi katika kamati yao ya usajili. Nimesikia wamemtangaza kuna Nyange Kaburu. Sawa, kuna Try Again.
Ndio.
Kuna Mohamed, kuna mwenyewe Mo. Kwa hiyo usajili watu watatu. Kwa hiyo maana mchezaji mpaka wapitishe watu watatu. Kwa hiyo Yanga bado hajapita kaa kipanga. Yanga msajili huyu mmoja tu. Engineer Hersi. Mwana Simba yoyote ukitaja jina la Engineer Hersi, roho inadunda kicha, kicha, kicha. Huyo ndo mwamba. Wametangaza MVP, watu wamepita. Wamemtangaza Musa Conte, wamemleta mpaka hapa. Watu wamepita kaa kipanga fya. Na uzuri tumeenda kumvua kapteni kitambaa.
Unasema?
Uzuri tumeenda kumvua kapteni kitambaa. Kumvua kapteni kitambaa sio masiala.
Sasa hivi utasikia watu wanaongea, wanakuambia muda mwafaka kuondoka Simba. Labda nikuulize kitu kimoja. Kwenye ligi kuu hii ya Tanzania, nani anamzidi namba 3 Shabalala?
Ligi kuu.
Hii ndani ligi kuu hii, nitafutie namba 3 anomweka benchi Shabalala nani?
Tanzania
Hapa ligi yetu hii Tanzania, si tupo ligi yetu ya Tanzania, namba 3 gani anamweka Shabalala nje?
Tajie wewe.
Hakuna.
Hakuna.
Timu yetu ya taifa nani anamweka Shabalala nje?
Mlisema mzee yule.
Hakuna.
Mtamwekea hapa Pacome.
Hii si ndo kanuni yetu.
Okay.
Hii sisi kanuni yetu tunaweka boya. Wakipanda kwenye boya wamezama. Hii ndio kanuni ya Yanga Afrika, sisi tunaweka kwenye boya. Huyo mzee wakijichanganya watu wamepita kama upepo fya. Wanalia. Shabalala mchezaji wa Yanga.
Shabalala?
Mchezaji wa Yanga Afrika.
Unajua
Muda na sisi ukiona tunaongea ujue tayari mimi nimeanza kuongea, nilikuwa simtaji jina lakini nilianza kuongea ligi inachezwa. Kwa nini kuniuliza ulipata wapi? Au sijaongea kwako karibuni mara mbili mara tatu?
Ulisema?
Nilikwambia kuna mchezaji mpaka gari yetu anatembelea. Unajua uzuri wa Engineer Hersi ambao tufurahisha sisi. Engineer Hersi anafanya usajili, ligi inachezwa. Sasa hivi unaona msemaji anachanganya maneno. Anakuambia ana mkataba lakini tunafanya mazungumzo. Nikuulize Bipo, Shabalala kwanza timu gani? Simba. Sawa. Kwa hiyo kipindi anamaliza mkataba unaisha, wa viongozi wa Simba hawajui?
Wanajua.
Walishindwa kwenye mazungumzo kabla mkataba hujaisha wote. Wewe unaona kuna uongozi?
Si uongozi wao na utaratibu wao.
Kuna utaratibu wao. Pale kuna watu wa mjini.
Kuna watu?
Wa mjini.
Mna jasusi lenu pale.
Hatuna jasusi sisi. Sisi tu uongozi wa Simba tunaumiliki.
Unasema?
Uongozi wa Simba sisi tunaumiliki.
Uongozi wa Simba mnaumiliki.
Kwa sababu tukitaka mchezaji yoyote ndani ya Simba, kila siku mimi naongea, sisi tunachukua. Tukitaka kuwafunga Simba, sisi tunaulizana tuwafunge goli ngapi.
Okay.
Na ndio maana nikakwambia Simba si kama wake zetu, wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
Bwana.
Kama wanao uwezo wa kukataa katae. Simba kama mwembe wa shule, ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa. Sisi ndio akademi yetu. Kama ukienda pale Barcelona, kuna akademi yao, mchezaji akishahitimu anakuja.
Akishahitimu
Anakuja timu kubwa. Shabalala wakati wa kucheza timu kubwa akashakuja. Shabalala huu mwaka wa 4 hajanyanyua kwapa. Makwapa anamwasha. Timu gani ataenda kunyanyua kwapa zidi ya Yanga peke yake? Shabalala kashachoka, makwapa anamwasha. Kuna mtu pale Simba anatia gundu, hawawezi kuchukua kombe la ligi mpaka aondoke.
Unasema?
Kuna mtu Simba ana gundu. Tokea aende yeye hajachukua kombe. Ahmed Ally ana gundu.
Unasema?
Ahmed Ally ana gundu, ndio msemaji peke yake ndani ya nchi hii. Kakaa katika klabu ya Simba na Yanga miaka 4 hajanyanyua kombe. Hakuna.
Yule ana gundu.
Ahmed Ally ndo kaweka rekodi yake. Hii timu hizi hakuna msemaji aliweka rekodi hizo. Miaka 4 hajanyanyua kwapa. Tunamuomba arudi kwenye upasho, huku kwenye mpira kushashindikana.
Achambue mpira na Yanga.
Kuchambua huku mpira kashachemka. Huwezi ukawa msemaji unyanyui kwapa. Kila siku utawadanganya watu tu. Anakuja mchezaji anapita goli, sijui bahari tatawanyika, watu wakienda wanaweka wa. Watu wakienda wanaweka wa. Unaongea nini? Hivyo kwa mfano sasa hivi atatoka atawaambia nini mashabiki wa Simba?
Kwambia kuna kiungo anakuja anamaliza kila kitu.
Kiungo gani? She wangu Ali Shabani Kamwe ndio msemaji peke yake ndani ya nchi hii mwenye medani nyingi.
Kuliko lolopita.
Hakuna msemaji yoyote mwenye medani nyingi zidi ya Ali Kamwe. Nitafutie nani?
Okay.
Wewe nitafutie nani? Ndani ya msimu huu peke yake akachukua vaa 5.
Unasema?
Ndani ya msimu huu kavaa 5. Utajua wewe Yanga kaja lini?
Unataka kusemaje sasa hapa uzidi ya wenzako?
Huyo ndo msemaji peke yake. Leo hii hawezi kumsifia Ali Kamwe, watakuja kumsifia baada ya kufa. Ndio shida nchi. Ukiwa mzima hawakusifii. Leo hii hawawezi kutoka hadharani kwenda kumsifia Ali Kamwe. Hilo watakuja kumsifia baada ya kufa.
Okay.
Ndio msemaji tokea nchi hii ianzishwe, izaliwe nchi hii, tupate huru. Msemaji mwenye medani nyingi Ali Kamwe. Na kama kuna mtu yoyote ana uwezo wa kusema kuna msemaji kamzidi Ali Kamwe kwa medani aje.
Okay.
Wakati wote tokea nchi ianze. Kama yupo msemaji huyo?
Hayupo.
Hakuna. Hakuna. Hii timu Yanga ina miaka 90, Simba ina 89. Hakuna msemaji huyo zidi ya Ali. Ali subiri kwanza. Ali ana medani 4 za ligi. Sawa?
Ndio.
Ali ana medani 3 za CRDB. Sawa?
Ndio.
Haya, weka ligi, weka kombe la Muungano, weka Toyota nani? Weka kombe la shirikisho barani Afrika nani? Wewe nitajie nani, msemaji gani? Utavunja simu yangu kama kuna msemaji huyo. Kuna wasemaji na wapiga kelele. Hamwezi kuwafananisha wapiga kelele na wasemaji. Hakuna msemaji anaokoza kuvaa medani. Ana shirikisho, si ndio hiyo? Ana medani gani?
Si ndio hiyo kapata?
Ahmed Ally ana medani 2 tu. Ana medani ya shirikisho na muungano ulichukua Zanzibar.
Ah, kipindi kile.
Nitajie. Wewe Mungu Masau Bwire ana medani gani? Labda ende kuvaa la kombe la ubwabwa.
Anaufinya mpunga kwa hii Benjamin.
Sisi tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika. Yanga inathamini mashabiki, Yanga inathamini wanachama. Ndio klabu peke yake ndani ya nchi hii inathamini mashabiki na wanachama. Wanachama tunawaomba walipie kadi zao.
Walipie kadi zao.
Ya.
Ah.
Tajiri wetu sisi ana maneno. Tajiri wetu sisi ana mipasho. Kuna kipindi cha usajili tunafurahi na timu ikishinda tunajumuika mashabiki na wanachama tunafurahi. Hakuna mtu asiona anagongwa, anachinjwa ng'ombe au anachinjwa ngamia, watu wanakutana kwa pamoja, watu wanafurahi. Ndio tajiri huyo. Bipo leo nakugea homework. Homework hii nakugea wiki 3. Ukipata jibu nitakuja kukugea 50,000 dosa shahidi. Ukiondoa Simba na India, ukiondoa Simba na India, ukipata nchi nyingine yoyote, Muhindi kazaminiwa kugewa timu na kugea hela.
Unasema?
Ukitoa Simba na India, ukitoa Simba na India, ukiona nchi nyingine yoyote, ligi yoyote ile, Muhindi kapewa timu haizamini na kugea hela.
Bwana mimi natafuta Google tu.
Wewe Google, hapa Tanzania upande mashabiki wa Simba, Muhindi tajiri. Kwa nchi za wenzetu, Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Kwa unataka kusemaje sasa?
Nakwambia kwa Tanzania, Simba kwao, mashabiki wa Simba, Muhindi tajiri. Ila ukienda Dubai, Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Sio mchezo.
Nakwambia
Eh bwana.
nakugea nyingine.
Ndio.
Na katika maisha yako ndugu yangu, nakupa nyingine. Katika maisha yako ndugu yangu, usiombe upate hela afu umwe sukari.
Ah. Upate hela?
Katika maisha yako usiombe upate hela alafu umwe sukari. Mademu wataki, ndizi uli, bia unywi, soda unywi. Ndio sasa na Simba.
Ah, okay.
Simba sasa wanaumwa sukari, wanakuambia wanatajiri alafu wanalia.
Eh bwana, na sio tumeona hizi kelele zinapigwa sana upande wenu kuhusu usajili na hivi na hivi, lakini sasa hivi ni muda mwafaka kuona timu kama Young African kipindi hichi ambacho kina maendeleo kipate uwanja. Kwa nini mnashindwa kupiga kelele kuhusu uwanja? Au na nyinyi ndo mnaogopa kuhusu viongozi wa juu?
Labda nikwambie swala la uwanja, hakuna shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga hajui. Sisi hatuwezi kuchanganywa na watu. Sisi hatuwezi kuchanganywa na watu wengine. Tunajua masuala ya uwanja mpaka sasa hivi yamefikia wapi na masuala ya uwanja mpaka sasa hivi yanaendelea wapi.
Au ndo tutegemee surprise kila siku na kila miaka?
Sio surprise. Shida ya Yanga ilipeleka maombi serikalini kwa uwanja ufanyaje waongezewe.
Ndio. Ndio.
Bahati mzuri na serikali wametoa tamko tayari nafasi tumeongezewa. Sasa tusubiri mwaka huu uishe na mwaka unaofuatwa, kama uwanja hujaanza kujengwa ndio tutaongea, ila kwa sasa hivi si hatuwezi kuongea. Na pili vile sasa hivi sisi tunakubali, tunamkubali rais wetu, makamu wetu, sawa, na wajumbe wetu wote.
Hawana shida.
Tutegemee maendeleo zaidi.
Sisi maendeleo yapo. Kama utamsikia mwana Yanga anakuja kuongelea Yanga haina maendeleo, haijui Yanga.
Okay.
Sawa? Yanga Afrika maendeleo yapo. Mtu wa Yanga akija kukwambia muulize ana shida gani? Si ushaelewa? Kwa sisi hatuna shida yoyote. Hatuna shida. Swala la uwanja kila mwana Yanga anajua inaendelea. Wapi inaendelea?
Jina limepita.
Jina linarudi, halina shida yoyote.
Jina linarudi.
Jina linarudi, hakuna shida yoyote. Uwezo ukazaliwa mjini jina likakosa kurudi.
Unasema?
Uwezo ukazaliwa mjini jina likakosa kurudi.
Basi tuishie hapo hapo, muda bado.
Asante.
Haya poa.
Si waziri.